Kibuye Kamina Mwandagasya.
Nani anayeongea?
Nani huyu nani?
Anayeongea ni nani? Mwakilembe?
Mwakilembe anaongea.
Aha, unaendeleaje ndugu yangu?
Mimi ninaendelea vizuri, sijui wewe huko.
Ah, huku tupo tu, tupo kama tupo, lakini tupo huko tulikokuweko ni amani amani kama mbinguni.
Mm, sawa.
Lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, Mashariki ya Kati hakuna.
Aha.
Kongo pia huko pia hakuna, na magharibi mwa Ulaya amani hiyo pia hakuna.
Mm, mm,
Mashariki ya Kati huko wameua paka wafanyakazi wa UN wamelipuliwa Mwakilembe.
mm. Ah.
Sasa ulikuwa unasema
Nilikuwa nataka kuona kwanza kuhusiana na kuapishwa kwa Bwana Faye ambaye yeye sasa amekuwa ndio rais rasmi sasa wa Senegal. Maana mwanzo tulikuwa tunasema rais mteule, lakini kwa sasa ndiye rais wa Senegal baada ya uapisho. Je, unaiona wapi Senegal? Maana naaminika huyu ni kijana wa Vladimir Putin. Anaaminika yeye pamoja na mwenzake yule Sonko ambaye amempendekeza kuwa kama waziri mkuu na ameteuliwa kama waziri mkuu, ambaye walikuwa wamefungwa wote gerezani, wanaaminika kuwa ni vijana watiifu kwa Vladimir Putin. Je, unawaona katika picha hiyo kweli?
Wanaaminika Mwakilembe, umesema mwenyewe.
Mhm.
Umesema wanaaminika. Sasa kwenye kuaminika hapo, kuamini ni kuamini. Kuamini nini? Kuamini ni kuamini, lakini
Mhm.
ufahamu tu ya kwamba wao wenyewe pia kipindi hiki kufanya kazi na mataifa ya magharibi ni kipindi kigumu sana
Kwao.
kwao, sababu hawa ni wageni. Huu ni utawala mpya kabisa ambao hatukuwahi kushuhudia hapo kabla.
Mhm.
Nakumbuka waliwahi kufungwa wafungwa wote wawili hawa. Kwa hiyo bado dunia inawatazama, dunia inawaangalia bado, na bado wana kazi kubwa sana ya kuanza kuangalia lipi linafaa, lipi halifai ndani ya Senegal, taifa ambalo halikuwahi kushuhudia mapinduzi yoyote yale tangu lipate uhuru wake mwaka 1900 basi na 60.
Mm.
Miaka hiyo ni miaka mingi kidogo, miaka zaidi ya 64, 65 iliyopita. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, wana kazi kubwa yani dunia inawaangalia za watu wako upande gani, na wamezungumza kuzungumza na kauli ambayo alizungumza huyu kijana, nadhani Ousmane Sonko yule ndo na misimamo zaidi.
Mhm. Okay.
Yule ndo mtata, yule ndo na siasa kali, yule ndo kijana sasa wa Vladimir Putin huyo ambaye unaona jana hapa ameteuliwa na yeye kuwa waziri mkuu wa taifa lile.
Mm. Mhm.
Wote wawili hawa safari yao ni moja. Wote wawili hawa wametumikia gerezani huko kwa muda mfupi, walikuwa wote wawili walikuwa ni wahanga wa kisiasa. Wote wawili walikamatwa kwa sababu tu ya siasa zao kali, na katika kampeni zao walikuwa wahubiri kuhusu Ufaransa, wanahubiri kuhusu mabadiliko, kuhusu mapinduzi, wakitolea mfano Burkina Faso kule, wakichukulia mfano huku Niger, wakichukulia mfano wapi Mali, kwamba wao wenyewe pia wanataka wafanye mabadiliko makubwa, wamechoka na uwepo wa Ufaransa ndani ya taifa hilo la Senegal, taifa ambalo alikuwahi kuhusika na mapinduzi.
Mhm. Mhm.
Hii inafahamu kwamba taifa ambalo limekuwa taifa tiifu kwa Ufaransa ni Senegal peke yake, na Senegal huyu amekuwa akitumika na Ufaransa kuzima mapinduzi, kuzima mabadiliko kwa mataifa mengine kwa kipindi kirefu sana.
Mm.
Huyu ndio aliyehusika pia kumuondoa Abdul Yahya Jammeh mwaka 2016. Ni Senegal huyo huyo. Kwa hiyo
Alikuwa wa Gambia eh?
ilikuwa ni Gambia hiyo 2016, aliondolewa madarakani, wakamuaga akakimbilia huko Equatorial Guinea.
Gambia. Mm. Mhm.
Yahya Abduli Jammeh aliongoza Gambia kwa miaka 22 kama sikosei, lakini mwisho wa siku ni kwamba alikuja pia akapinduliwa madarakani na baadhi ya viongozi.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, unavyoangalia siasa za magharibi, je, vijana wataweza? Kwa hiyo Ousmane Sonko ndo ambaye kidogo atadhamiwa kwamba anaweza kidogo ana misimamo kidogo, na huyu ndio mwenye siasa kali.
Mm.
Huyu ni anaitwa Ousmane Sonko. Mwalimu wa neno la Mungu, naomba nikusomee sehemu moja hapa juu kwanza kabla sijaendelea.
Naam. Mhm.
Kwa muda mfupi tu nataka ufahamu kile ambacho kinaendelea huko nchini Senegal, kwamba Senegal ni mojawapo ya nchi tano Afrika Magharibi ambazo hazijapata uzoefu wa mapinduzi tangu uhuru wake kutoka Ufaransa mwaka 1960, na kwa ujumla inachukuliwa kuwa ni nchi ya kidemokrasia tulivu hadi matukio ya hivi karibuni wakati Rais Macky Sall alianza kucheza hila, yaani kuleta michezo ya kibabababa, michezo ya kimama mama, yani watu wako serious.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye Macky Sall analeta michezo ya kibabababa na michezo ya kimama mama kwa madai ya kwamba aliahirisha uchaguzi ambao ulitakiwa ufanyike tarehe 24 mwezi wa pili.
Mhm.
Yeye akapeleka mbele zaidi huko mwezi wa sita huko. Sijajua nchi ilikuwa na magonjwa, ilikuwa na majanga, ilipigwa nyuklia. Hii ilisababisha maandamano makubwa sana kutokea ndani ya Senegal mpaka hapo uchaguzi ukafanyika tarehe 24 nadhani mwezi wa tatu, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe.
Mhm.
Ukiangalia kifupi ni kwamba mtu ambaye amepitia sekeseke kubwa na alikuwa na misimamo mikubwa ni huyo anaitwa Ousmane Sonko, mwanasiasa wa upinzani. Sonko ambaye hakuficha uhusiano wake na aliomba huruma kwa Urusi, yani Urusi aisaidie. Aliomba huruma kwa Urusi sio mwingine ni Ousmane Sonko ambaye sasa hivi ameteuliwa basi kuwa waziri mkuu wa taifa hilo la Senegal ambalo limekaliwa na Ufaransa kwa kipindi cha miaka mingi sana. Habari za kutia wasiwasi kwa Senegal, Warusi wanatuma vikundi vyao vya kibinafsi kama Wagner vyenye silaha katika nchi mbalimbali kama Mali, Burkina Faso, Afrika ya Kati.
Mhm.
Lengo kubwa ni kumdhibiti Mfaransa. Ousmane
Mhm. Mhm.
Sonko alitamani sana, aliwaahidi wananchi wake raia wa Senegal kwamba endapo atakuwa rais wa taifa basi huenda akafanya yale ambayo wamefanya wenzake wakina
Wow.
Daita Asimi, wakina Traore huko na wengine wote.
Mhm.
Sasa kitendo hicho cha kuto kuficha hisia zake kwamba yeye anamkubali Mrusi kilipelekea Disemba 11 mwaka 2023 kukamatwa.
Mhm.
Umeona, kukamatwa na kuachiwa.
Mhm.
Amekuwa akikamatwa na kuachiwa. Lakini mwaka 2019 rais wa sasa wa Senegal Macky Sall alipokuwa akitafuta muhula wake mwingine, Macky Sall alipokuwa akitafuta muhula wake mwingine, Moscow ilishutumiwa wazi wazi na msafara wa Sall kwa kupanga ama kupelekea fedha kwa Ousmane Sonko, kwamba Moscow Urusi ilikuwa ikiwasaidia wapinzani wa Senegal ili wapate fedha ili waweze kuingia madarakani. Umeshanipata mpaka hapo?
Mhm.
Mfadhili mkubwa wa wapinzani hawa alikuwa nani? Alikuwa ni Urusi ambaye alikuwa mpinzani mkubwa wa rais katika uchaguzi wa Februari 2024, kipindi hicho tulikuwa lakini ulifutwa, sawa.
Eh. Mhm.
Mwaka huu sasa Faye sio maarufu sana, lakini kiitikadi ni sawa na Sonko.
Mhm.
Umeelewa? Yaani Faye huyu sio maarufu sana, lakini kiitikadi ni sawa na nani?
Mhm. Sonko.
Na Sonko. Umeona, wote wawili wanataka kuachana na pingu zilizokuwa na kutu za utumwa za ukoloni mamboleo wa Ufaransa.
Mhm.
Sio, umeelewa? Wote wawili, Sonko hivyo hivyo, Faye hivyo, wote wawili hawa kiitikadi wako sawa, wanataka kujitoa katika pingu ambazo zimejaa kutu za utumwa wa ukoloni mamboleo wa Ufaransa, wote wawili.
Mhm.
Si umeelewa mwanangu Mwakilembe hapo?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo maanake kwamba watu wote wawili sasa ndo tunazungumzia, je, nini kinakwenda kutokea hapo Senegal? Na nini watafanya? Sababu wote wawili hawa nadhani hawa watu wana mipango ambayo ni kabambe sana. Hawa watu wata hit the stone kwa kipindi kirefu kidogo.
Mhm.
Lakini wawe makini sababu wazungu huwa ni watu ambao wanatakiwa wazunguke.
Mhm. Yeah.
Kulingana na Al Jazeera, program ya Faye inajumuisha uanzishwaji wa sarafu mpya. Maana unanisikia vizuri?
Eh.
Yani huyu Faye sasa ana mpango, yani programu yake, yani mipango yao, mikakati yao ni njia zile zile za Burkina Faso, Mali na Niger.
Mhm. Mhm.
Kwamba wana mpango wa kuanzisha sarafu mpya.
Mhm.
La taifa hilo kujadili upya mikataba ya madini, nishati ya nchi katika serikali na mashirika binafsi, kuyatafakari na kuyapitia upya na ikiwezekana kuvunja mikataba na mashirika hayo ili kuanza moja.
Mm.
Kiini cha kampeni yake pia ni mapitio ya uhusiano na mkoloni wa zamani, yaani wanapitia uhusiano wao na mkoloni wa zamani ambaye ni Mfaransa. Na maslahi ya kiuchumi nchini humo yanachukuliwa na baadhi ya upinzani kama aina ya ukoloni mamboleo.
Mhm.
Yaani Mfaransa yani kama ni tapeli vya mumuni fulani.
Mm. Mhm.
Chume leo Mwakilembe. Sasa ufupi ni kwamba andiko hilo ni andiko ambalo linamzungumzia kiongozi huyu.
Aha.
Na mimi nimechambua, liko tayari katika ulimwengu wa FB pale lipo, unaweza kusoma kupata maarifa na taarifa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Ufaransa ina hofu kubwa. Ufaransa ina hofu kubwa, na hii ndio sababu Macky Sall anayeungwa mkono na Ufaransa amekuwa kila mahali unapofika uchaguzi akawa anafikiria kufanya hila, kamata wapinzani, weka ndani, funga, zima maandamano na nini. Ndio Macky Sall anafanya hilo sababu tayari vijana wawili, Ousmane Sonko mkubwa kidogo, na nimesikia na miaka 47.
Mm. Mm. Mhm.
Kama sikosea na miaka 47, mwenzake huyo na miaka 44.
Mm.
Na nani ule kiongozi mwingine wa kule wapi kule Chadi ule Idris, Chadi Idris na mtoto wa Debi ule 39, wengine wakina Mali 39, Mamadou Guinea 44.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mwakilembe. Wote hao ni vijana, wote ni vijana. Afrika Magharibi imeshikwa na vijana.